Walipokuja wakazozana watu wawili walioachana, mke na mume, wanazozania binti waliyemzaa. Mume anasema huyu ni mwanangu mimi, niachie, nina haki zaidi kwa sababu mimi ni babake. Mama anasema hapana, mimi nina haki zaidi kwa sababu mimi ndo mamake. Yule mwanamume alitamka maneno akasema, hamaltuha qabla an tahmilaha, wewe unaringa nini? Mimi ndio niliyombeba mwanzo huyo mtoto kabla wewe hujambeba. Akimaanisha kwamba alikuwa katika mgongo wangu kabla hajawa katika tumbo lako. Mtoto anatengenezwa na yale maji, nasema yakhruju min baini sulbi wataraib. Kwa hiyo mimi baba ndo niliyabeba mwanzo hayo maji katika mgongo wangu kabla hayajaingia katika uterus yakatengeza mtoto. Kwa hiyo mimi nina haki zaidi, nimembeba kwanza kabla wewe hujambeba. Yule mama akamwambia ndio hivyo, anasema ndio. Akasema wa wada'tuha, na sio kumbeba tu mwanzo, hata kumzaa mwanzo nilimzaa mimi. Baba anasema kumzaa, yani ile kumtoa kutoka kwake akampeleka sehemu nyingine, sema nimemzaa mimi kabla wewe hujamzaa, kwa hiyo mimi nina haki. Sikilizeni jibu la mama alilomjibu huyu baba, na hili ni jibu la sote hapa, wanaume sote tunaofikiria kwamba sisi ndo tuliowabeba kwanza watoto na ndio tuliowazaa kwanza. Sikilizeni jibu lake, akamwambia ni kweli, naam, hamaltaha khifa wa hamaltuha thiqla, ni kweli wewe ulimbeba mwanzo, lakini ulimbeba kwa wepesi kabisa. Sote hapa tumewabeba watoto, lakini nani anahisi? Nani anahisi? Na ikifika alasiri utatoka hapa utaenda viwanjani utacheza mpira na umewabeba huko nao, utaruka, utakwenda, utafanya kila kitu, unasikia uzito wowote? Kwa hiyo naam, hamaltaha khifa, wewe ulimbeba lakini kwa wepesi. Wa hamaltuha thiqla, lakini mimi nilimbeba kwa uzito, mpaka mwendo wake mama unabadilika. Tena from day one, akishaanza kubeba tu mazingira yote yanabadilika, hali yake ile kuingia katika tumbo lake kitu gharibu, tayari kunaanza kufanyika mabadiliko, mpaka ikifika mwezi wa 8 na wa 9 unamwona mahali na yake yote, uso wake wote, mwendo wake wote, tabia zake zimechange. Na Allah anasema kurha wahnan ala wahn, uzito, unyonge, tabu juu ya tabu. Ndivyo walivyotubeba hawa. Ukiwaona wajawazito karibu kuzaa, anatembea mwendo ambao sio wa kwake kwa sababu yako. Wengine wanafikiri kama mti wa mgongo wake utavunjika kwa jinsi alivyobeba mzigo mzito. Sasa hivi ninavyombeba mimi ndivyo ulivyombeba wewe. Wewe umembeba kwa wepesi, mimi nimembeba kwa uzito. Hata pia kumzaa, wada'taha shahwatan wa wada'tuha kurhan, wewe ulimzaa kwa raha. Ulipokuwa unamzaa, yani unamtoa, ulikuwa unapata burudani, sivyo? Ulikuwa una enjoy. Lakini je, mimi ninavyomtoa ndivyo nilivyomtoa mimi, ulivyomtoa wewe ndivyo ulivyomzaa wewe ndivyo ninavyomzaa mimi. Wanapata tabu akina mama, shida. Alafu unakuja wewe, anakuambia nenda kanichukulie unga, kanichukulie mafuta. Unamwambia mimi nimechoka sasa hivi, nitakwenda kesho. Abdullah ibn Umar, mwana wa Umar ibn Khattab, anamuona bedui huyo anakuja, akaenda kumsogelea, akampelekea kipando chake alichokuwa anatumia. Kipando nikisema wakati wao ni gari. Akashusha na nguo yake, shali lake alikuwa anavaa, akamfunika, alafu akaanza kumkokota kwa heshima kipando kile, anaenda naye. Wenzake wakamlaumu, wakamwambia innahu badawi haulai yardhauna bilyasir, mabedui hawa wanaridhika na service ndogo, treatment ndogo, ungemfanyia tu kitu kidogo angefurahi. Yani ulichokifanya ni zaidi ya saizi yake, umemfanyia mambo makubwa.
Hakustahiki. Abdullah ibn Umar akamwambia, inna aba hadha, baba yake huyu, mnamjua huyu baba yake, sasa sio yeye mwenyewe, baba yake, kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, alikuwa ni rafiki mwenzake Umar ibn al-Khattab. Walaqad sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna min abarri albirr an yabirra arrajulu ahla wuddi abihi, hakika katika wema mzuri ni mtu kuwafanyia wema marafiki wa baba yake. Wenzetu walikuwa wakiwaheshimu mpaka wale marafiki wa wazazi wao. Sisi wazazi wetu wenyewe hatuwaheshimu. Sikwambii sasa ndugu zao na marafiki zao na watu wengine wa karibu. Hakuna pahala utakwenda katika pepo ya Allah kama hukuwa na heshima na wazazi wako wawili, hususan mama. Man ahaqu nnasi bihusni sahabati? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala abuk. Mama katika dini yetu amepewa daraja tatu. Yaani kama ni mashindano, gold medal, ile medali ya dhahabu inaenda kwa mama, silver ile ya fedha inaenda kwa mama, bronze ile ya shaba inaenda pia kwa mama. Baba anaambiwa clap for him, unampigia makofi basi katika mambo ya kidunia, lakini zote medali amechukua mama. Basi aliposikia maneno yale kwamba ulimbeba kwa wepesi, nimembeba kwa uzito, umemzaa kwa raha, nimemzaa kwa tabu, kadhi akasema ana haki mama, mpeni mtoto wake, amekushinda. Ndugu zangu, tuwafanyie hisani hawa watu. Hadithi ya Mtume inasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi ajalihi falyasir rahimahu, mwenye kutaka kukunjuliwa, yani apewe riziki kwa wingi, mwenye kutaka kufanyiwa wasa katika riziki yake, wepesi, apewe umri mrefu. Ulama wakasema umri mrefu huu unaweza ukazidi kwa namba na unaweza ukazidishwa kwa kubarikiwa. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu, Mwenyezi Mungu anafuta anachokitaka. Inawezekana ulikuwa uishi miaka 40, lakini kwa sababu ya kufanya wema kwa wazazi wako Allah akakupa na 40 nyingine, na Allah akakupa na zaidi na zaidi. Au wanasema asikuongeze, lakini utaishi katika miaka 40 hiyo hiyo kama mtu alioishi miaka 100 au 400. Si unakumbuka kuna watu hawakufika hata miaka 50. Sisi leo tunawataja kwa kheri. Imam Nawawi, ufiki katika msikiti wowote utakuta kitabu chake cha Riyadhus Salihin, kitabu cha Al-Adhkar, kitabu cha Arbain Nawawi. Hivi vitabu vyake vyote mwenyewe amekufa katika arbainat. Kazi aliyokuwa anaifanya mpaka leo imebaki. Ndo anasema kuna watu wanakufa lakini bado wamebakia. Hao ndio wanachuoni. Wadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi wa ajsaduhum qabla alquburi quburu. Tusome ndugu zangu, tuwaheshimu wanachuoni, tuwaheshimu ulama, tuwaheshimu wazazi wetu, tuunge koo zetu, tutakuja kufanikiwa, na hususan katika siku hizi. Nenda kamnunulie mama zawadi, mpelekee. Nenda kamfanyie ihsani mama na baba, mlipie, mfanyie finance alizokuwa anazitaka, kwa sababu hakuna mahali utaweza kulipa fadhila zake. Mmoja alionekana katika Alkaaba amembeba mamake, anafanya naye tawaf, anatufu naye, labbaik allahumma labbaik. Anauliza nani huyo? Anasema mamangu. Hal tarani qad waffaitu haqqaha, je, nimeshalipa haki yake? Yale yote yaliyonifanyia nimeshayalipa kwa kufanya hivi? Anasema la, huyu halipiki haki hiyo. Hawezi mtu akalipa akasema nimemaliza. Wewe mama, nimeshamalizana na wewe, ile miezi 8 miezi 9 ulionibeba nimekujengea nyumba yako pale. Hata umjengee nyumba milioni huwezi ukamlipa, hata ufanye nini. Kwa hiyo ni kujitahidi.
Sasa hiyo jitihada ndani ya hizi siku 10 ifanyike usiku na mchana, ili Lailatul Qadri ikudiriki wewe katika silatur rahim, kumfanyia mama kitu chenye kumfurahisha.